Kishindo cha awamu ya sita.
Kishindo awamu ya sita, tupo jijini Dar es Salaam tukiangazia masuala ya bahari, uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali katika sekta ya bahari. Ukizungumzia uchumi wa buluu utaukuta hapa katika chuo cha bahari. Mimi ni Agnes Mbapo, fuatana nami kufahamu mengi kuhusiana na masuala mazima ya bahari ikiwemo uchumi wa buluu. Nipo na Dr. Tumaini Gurumo, yeye ni kaimu mkuu wa chuo cha bahari. Dr. Tumaini, karibu katika Kishindo awamu ya sita.
Asante sana.
Tunazungumzia masuala ya bahari, chuo cha bahari.
Ndiyo.
Kwa kifupi, mtazamaji angependa kufahamu historia fupi ya chuo hiki.
Asante sana. Chuo cha Bahari Dar es Salaam kilianza kama kitengo cha mafunzo mwaka 1978 na kilianzishwa na NORAD. Lengo kubwa lilikuwa ni kupata mabaharia wa Kitanzania ambao wataendesha vyombo vya majini baada ya kuvunjika. Wakati ule kuwa ndio kwanza Umoja wa Afrika Mashariki ulikuwa umevunjika. Kwa hiyo hatukuwa na mabaharia wa ngazi za juu, tulikuwa tunategemea wa nchi nyingine. Ilianza kwa namna hiyo. Lakini baada sasa ya muda kupita, mabaharia wale pia ambao tulikuwa tunasema wako ngazi za chini waliokuwepo wakapanda ngazi zinazohitajika, wakaendelea kuendesha vyombo vyetu. Walifika mahali ikaonekana uhitaji umekuwa mkubwa zaidi na hatuna mabaharia, hatuna chuo. Kwa hiyo chuo hiki kikapewa hadhi sasa mwaka 1991 kuwa chuo kilichopo sasa. Kwa sheria ya Bunge ya mwaka 91 kiliundwa Chuo cha Bahari Dar es Salaam.
Chuo cha Bahari Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Tueleze kile ambacho kinafundishwa katika chuo hiki, kinaanzia level ipi na mpaka level gani?
Asante. Chuo cha Bahari Dar es Salaam tulichonacho leo kimepewa mamlaka ya namna mbili, labda niseme. Moja, tumepewa mamlaka udhamana ya kufundisha mabaharia kwa maana ya watumishi wa kwenye vyombo vya majini. Katika hili tunafundisha sasa hivi tulipofikia, tumeanza level za chini kabisa za wale wanaojifunza mpaka level ya juu kabisa kabisa, nahodha ambaye anaitwa kwa lugha ya kigeni Master Mariner, nahodha wa ngazi ya kwanza ya juu kabisa. Tunaanzaje hapa chini? Mtanzania yeyote ambaye amepita katika elimu ya msingi akamaliza form 4, yule ana uwezo wa kuja akaanza mafunzo kwanza ya kuuelewa ili aweze kuwa baharia. Ili uweze kuwa baharia, unaanza na mafunzo ya usalama majini. Katika haya mafunzo ya usalama majini yanakuwa ni mafunzo ya wiki 5. Unafundishwa namna gani ya kujiokoa wewe mwenyewe, unafundishwa namna gani ya kuweza kutazama wengine, kuwasaidia ili namna ya kujiokoa pale ambapo janga linatokea. Lakini pia unafundishwa namna gani ya kufanya huduma ya kwanza, kwa sababu wanapokuwa kwenye meli pale ni ile ndio nyumba, sio nyumba tu, ni kijiji labda niseme, kwa sababu hakuna huduma nyingine itakayotoka kwingine kokote ya haraka. Lazima nyinyi wenyewe mlioko melini muweze kujua ABC, ABC za mambo yenu ya pale ndani. Kwa hiyo kujiokoa na swala zima la usalama ni jambo la kwanza. Kwa hiyo huyu tunapomchukua kijana anapokuja, tunampa kozi za wiki 5. Anamaliza ile wiki 5, anatumbukizwa kwenye chombo cha majini. Kule anaenda kufanya mazoezi ya vitendo. Yale mazoezi ya vitendo sasa anayoenda kufanya kule yanamjenga kwanza apate ile ladha kwamba bibi, mimi kweli hiki nilichochagua ninakijua au ninakipenda au la. Kwa sababu atafanya kazi ndogo ndogo, anasema atakuwa anafanya usafi, atakuwa anagonga gonga, huwa tuna rangi ya meli tunagonga gonga ile bati kabla ya kupaka vizuri. Shughuli atafanya kule, kuna idara kubwa mbili. Atafanya kwenye idara ya engine na wahandisi walioko melini, atafundishwa oili zinaendaje kusafisha, lakini akipanda juu pia atafundishwa kushika mskani wa kuongozea meli ule, atapewa hizo ABC. Akitoka kule hiyo baada ya miezi 6, akirudi hapa sasa ndio ana uwezo wa kuchagua aende upande gani.
Amependa kwenda engine, amependa kwenda upande wa nahodha wa kukipeleka chombo. Anaingia darasani wiki 6. Baada ya hizi wiki 6 anarudi baharini mwaka mmoja, miezi 12. Baada ya ile miezi 12 ya baharini, sasa kule atafanya kazi ambazo ni moja kwa moja zimeingia kwenye eneo lake alilochagua. Kama ni baharini, ameamua kuingia kwenye engine, mitambo, au ameamua kwenda pale juu ambako kwa manahodha wanaoongoza chombo. Kwa hiyo akitoka kule ule mwaka mmoja, akirudi sasa ndio anaenda TASAC, pale wakala wa huduma za meli TASAC. Hii ndio mamlaka ya usimamizi wa masuala ya bahari ikiwemo usalama. Kwa hiyo pale pia kuna jukumu hilo wanalo la kuwapa leseni hawa mabaharia. Lakini mbali na hii kutoa na makozi hizi mafunzo ya ubaharia, tuna mamlaka pia ya kutoa mafunzo na elimu kwa masuala yote yanayohusu bahari.
Ni Dr. Tumaini, kaimu mkuu wa chuo cha bahari hapa jijini Dar es Salaam. Chuo pekee Afrika Mashariki na Kati chenye hadhi ya ukanda, lakini ni kati ya vyuo vinne Afrika chenye hadhi hiyo. Karibu kijana ambaye upo tayari kusomea masuala ya bahari, lakini pia ukitaka kuwa nahodha, basi hapa ndipo penyewe. Hiki ni Kishindo awamu ya sita, endelea kutufuatilia.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Shirika letu la Wakala wa Meli Tanzania, moja kati ya majukumu yetu ni kusimamia usafiri kwa njia ya maji. Na katika usimamizi wa usafiri kwa njia ya maji, majukumu yetu ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunasimamia mafunzo ya mabaharia, kwa maana meli zinafanya kazi na wafanyakazi katika meli ni mabaharia. Hivyo TASAC tuna wajibu wa kutoa ithibati kwa vyuo vinavyoendesha mafunzo kwa mabaharia. Na moja kati ya chuo ambacho tunakipa ithibati na tumekipa ithibati ni chuo cha bahari ama Dar es Salaam Maritime Institute DMI, na tumetoa ithibati kwa ajili ya kuendesha mafunzo ya ubaharia kwa mujibu wa mkataba wa kimataifa wa STCW, yani Standard of Training and Certification for Watchkeepers. Kwa hiyo kwa mkataba huo wa kimataifa, baada ya kuuridhia, sisi tulitengeneza sheria zetu za ndani, yani regulations za Training, Certification and Manning Regulation, na katika kanuni hizo moja kati ya majukumu yetu ni kutoa ithibati. Kwa hiyo ushirikiano wetu sisi na chuo cha DMI kwanza ni kukagua chuo kuona kama kinakidhi vigezo, kisha kutoa ithibati. Lakini pia DMI huwa wanaleta mitaala yao na sisi tunaipitia mitaala hiyo. Baada ya kuipitia mitaala hiyo na kujiridhisha kwamba mitaala iko sawa, basi tunawaruhusu waendeshe mafunzo haya ya ubaharia. Kwa kuongezea pia, utaratibu wa mafunzo ama elimu ya ubaharia huwa kunakuwa na mabadiliko ya mara kwa mara kutokana na mabadiliko ya kiteknolojia, kutokana na mabadiliko ya sheria na mabadiliko mbalimbali ambayo yanaweza yakatokea kutokana na matakwa mbalimbali yanayotokea duniani. Hivyo kwa sheria zilizopo ni kwamba vyeti vinavyotolewa, kuna baadhi ya vyeti ambavyo huwa vinakuwa vina expire kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo kila baada ya miaka 5 baharia hutakiwa kurudi chuoni kufanya mafunzo, lakini ni mafunzo ya muda mfupi, ni programu ya muda mfupi ambayo huitwa revalidation ama refresher course. Kwa hiyo anapofanya ile course, basi hupata statement of success ambayo inajumlisha yale masomo yote ambayo ameweza kuyafanya kwa muda huo, labda kipindi cha wiki moja. Kwa hiyo badala ya kila somo kulisoma kwa wiki moja peke yake peke yake, basi atasoma yale masomo yote kwa pamoja, atapata ujuzi kama kuna ujuzi mpya umetokea kwa pamoja. Baada ya kupata, basi utakiwa kuja tena TASAC na kufuata utaratibu ule ambao nilikuwa nimeuelezea mwanzo kwa ajili ya kupata vyeti. Hivyo TASAC huwa tuna monitor baharia ama kumfuatilia baharia kuanzia tunapomsajili na utendaji wake wa kazi wa mara kwa mara. Na inapohitajika kwamba kuna taarifa za baharia zinahitajika kutoka kwetu, kutoka kwenye kampuni, wanahitaji kutoka kwetu sasa. Kwa hiyo kampuni hizo mbalimbali za meli Huwa wanatutumia email kutuambia pengine wanataka kuverify kwamba mtu huyu ni sahihi vyeti alivyopata. Kwa hiyo sisi huwa tuna register na tuna system tunamwangalia. Kwa kama huyo mtu ni sahihi, basi tunawapa taarifa ile kampuni kwamba mtu huyo tunamfahamu na ni baharia ambayo tumempa vyeti. Kwa hiyo huwa tunaendelea kuwa monitor mabaharia katika stage mbalimbali.
Bado niko katika chuo cha bahari DMI jijini Dar es Salaam, na hili ni moja ya darasa linalotumika kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi wanaosomea masuala ya bahari. Katika bahari, kamba ni kitu muhimu sana katika masuala ya bahari, hasa katika meli. Tutaenda kumsikiliza mwalimu wa mafundo mbalimbali ya kamba katika chuo hiki ambaye ni Mwalimu Abel Mabula. Habari ya kazi mwalimu?
Nzuri mama.
Watazamaji wangependa kufahamu umuhimu wa hizi kamba kule baharini.
Baharini kule kuna matumizi ya kamba sehemu mbalimbali. Kuna matumizi ya kamba kwa kufungia pilot ladder. Kuna matumizi ya kamba kwa kufunga na kutundikia vitu, nayo na majina yake. Kuna mafundo ya kamba ambayo yanakuwa unaunganisha kamba mbili, naona. Kuna kamba nyingine kama ya mooring inaweza ikakatika. Ikikatika lazima uitengenezee ai au uiunge kwa kutumia fundo ambayo inaitwa short splice, naona. Kwa hiyo vijana hao tunawafundisha mafundo zaidi ya 40 wanaelewa. Hata sasa tukisema kwamba tengeneza kitu fulani watatengeneza, mtawaona. Tutengeneze reef knot. Semeni reef knot. Hawa wanatengeneza reef knot. Reef knot wanaunganisha kamba yenye unene sawa. Umeona? Hapo wametengeneza reef knot. Hiyo ndio nini? Kazi yake nini? Umeona hapo? Tenter shackle au joining shackle. Kazi yake ina kazi yake ziko tatu. Kazi ya kwanza hii inaunganisha minyororo ya aina mbalimbali. Naona? That means the big tenter shackle ina connect nani cheni kubwa. Naona? Kwa hiyo hii mnayoiona hivi inaweza kaunganishwa ikafanya kazi kwenye mooring buoy. Halafu hii mnayoiona hivi inaweza kaunganishwa kwenye nanga. Na kwenye nanga lazima kuwe na utaratibu wa kuhesabu kwa vipimo kutumia shackle. Shackle moja ni sawasawa na miti 27.5 au 15 fathoms. Naona? Ndio kazi kuu ya hii. Tunakuja haya mnayoona hapa. Hii ni fundo inaitwa overhand barrel. Overhand barrel ni elimu ambayo inatumia kamba moja ambayo inakuwa ni plane ndefu tu hivi. Halafu unafungia pipa ambalo halina mkono na uliteremshe kwa kutumia hii kamba iko flat namna hii. Umeona? Halafu sasa tunakuja hii kamba inaungwa inatengeneza inaitwa nani? Sealing barrel. Hii kamba imeitwa sealing barrel kwa sababu umeona? Hii imeitwa sealing barrel, naona? Imeitwa sealing barrel kwa sababu imeunganishwa hapa. Imeunganishwa na fundo ambayo inaitwa short splice. Ndio likatengeneza ceiling. Umeona hii ceiling? Naona this one is tofauti na hii. Umeona hii overhand barrel ni tofauti. So unaona hii inakuwa ni kamba tu hivi. Umeona? Kwa hiyo ukitaka kufunga unafunga kwa kutumia overhand knot na unamaliza na reef knot. Umeelewa? Tunahama. Tunakuja hapa. Tunakuja. Hii kifaa hiki kinaitwa bosun chair. Bosun chair ni kifaa ambacho kinatumika kufanya kazi kwenye masti. Melini kuna sehemu za masti za juu kabisa, yani kule juu inakuwa ni mlingoti mrefu kabisa. Kwa hiyo mlingoti mrefu ule unaweza kukuta unapaka rangi, lazima utumie hii bosun chair. Bosun chair hii. Kwa hiyo hii ina privilege, inakuwa unajislegi mwenyewe. Ukishafunga vizuri kule unajislegi mwenyewe. Umeona? Umeona? Unashuka mpaka chini. Umeona? Kwa hiyo lazima uhakikishe unafunga mafundo ambayo ya uhakika. Kwa mfano fundo hili, nikuwauliza rafiki zangu hawa, fundo gani inaitwa hili? Naona double sheet bend. Hii faida ya double sheet bend hii Inashika yote hii. Unaona hizi kamba hizi imezishika zote hizi. Sasa tukisema tunyofolee hapa, inaweza ikanyofoa ikaanguka. Umeona? Kwa hiyo ndio bosun's chair hiyo. Kazi yake kazi za juu. Kiingereza aloft work. Unaona? Sasa tunakuja upande wa bendera. Ya kwanza kuna bendera ambayo inafungwa kwa nyuma ya meli ikiwa iko kwenye nchi inaonyesha kwamba hii meli registration yake ni sehemu fulani, ndio inaweka bendera yake nyuma. Umeona? Halafu tunakuja tena kupandisha bendera katikati ya meli. Kwa ile meli ile tulipofika pale na meli yetu, tuko nchi za watu. Kwa unaipandisha bendera kujua kwamba tumewaheshimu nyinyi wenzetu. Sasa bendera hii nyekundu inakuwa ina maelezo matatu. Unaona? Ile meli inaweza kuwa imechukua mizigo. That is iko on the way. Iko on the way selling. On the way selling. Unaona bendera kama hii. Unajua hii meli imechukua mizigo ya hatari. Umeona? Ikiwa bandarini hii meli inapakua mizigo ya hatari. Unaona? Kupakua. Ya tatu, meli hii inapakia mizigo ya hatari. Unaona? Hii ndio kielezo. Ndio maana tunapandisha bendera kwa matumizi mbalimbali.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Chumba hichi mlichopo sasa hivi ni engine room simulator ambao ni mfano wa control room. Kwa hiyo chumba hichi kipo maalum kwa ajili ya wanafunzi wetu wa marine engineering kufanya mazoezi ili wanapoenda melini watakutana na mazingira kama haya haya. Kwa hiyo tayari wanakuwa wamefanya mazoezi, wameshapata uzoefu, watakapokwenda kule watakutana na mazingira ambayo hayatakuwa mapya tena kwao. Kwa hiyo kama mnavyoona chumba hichi kuna meli ambayo ni container, ni meli ya container inayofanana control room yake kama ilivyo chumba hichi. Kwa hiyo kwa mwanafunzi ambaye tunaamini kwa mwanafunzi ambaye atafanya mazoezi hapa, mwanafunzi atakayemaliza hapa baada ya mazoezi atakayofanya kwenye chumba hichi, atakapokwenda melini atakuwa ana uzoefu na ataweza kuendesha mitambo ile ambayo ipo kwenye meli kwa ufasaha zaidi. Sababu unapokuwa melini kuna kazi ambazo zinafanywa na engineers wanaokuwepo melini. Cha kwanza ni ku monitor mashine, operation za mashine, kwa sababu kuna mitambo, ili meli itembee kuna mitambo lazima inatakiwa iwe inatembea. Kwa hiyo mafunzo yanayotolewa huku ni jinsi ya kumonitor au kuangalia ufanyaji kazi wa mashine, jinsi ya kuwasha na kuzima mashine na jinsi ya kutatua changamoto yoyote au kutroubleshoot tatizo lolote ambalo linaweza likawa limetokea wakati wa uendeshaji wa meli. Kwa hiyo mafunzo yanayotolewa hapo ni mafunzo ambayo yatamwezesha mwanafunzi wa engineering anayemaliza hapa kuweza kufanya mambo hayo, kuwasha na kuzima mashine, kuweza kusoma au kumonitor operation ya mitambo, lakini vile vile kuweza kutambua tatizo linapotokea kwenye moja ya mashine wakati wa uendeshaji wa meli. Hii ndo software ambayo inaonyesha emergency generator, na huku unaweza ukasoma gauge. Tumesema mwanafunzi anayekuwepo huku anatakiwa awe na uwezo wa kujua operation ya mashine, mashine ina operate vipi. Kama ilivyo kwenye gari yako, unaona gari yangu sasa hivi ina mafuta kiasi gani, ina kitu gani, joto la gari linasoma kiasi gani. Pia hapa kuna display ambayo inaweza ikakuonesha speed ya generator yako ipo kiasi gani, joto la generator yako, mafuta yako kwa kiasi gani. Kwa hiyo kwenye display hii unaweza ukaona vitu kama hivyo, na unaweza ukajua sasa kama kuna tatizo lolote linatokea sehemu fulani, unajua kuna tatizo limetokea sehemu fulani na ni nini ukifanye.
Mimi kama mwanafunzi kutoka chuo cha Dar es Salaam Maritime Institute nimenufaika na vitu vingi. Kuna nchi ambazo nilikuwa sikudhani kama nitazitembea, lakini kutokana na elimu ambayo nimeipata DMI, nimetembea nchi mbalimbali, nimejifunza vitu mbalimbali, na bado tunarudi DMI kuongeza ujuzi, kwa sababu dunia tunaoikimbilia sasa hivi inabadilika siku baada ya siku. Ndio maana tumerudi tena chuoni hapa kupata hizo revalidation ili kupata mambo mapya, kwa sababu meli sasa hivi zinageuka kutoka manual tunakwenda katika electric na electronics. Kwa lazima turudi chuoni, kuna walimu wazuri, tupate elimu hizo ili tuendelee tukafanye kazi na tupambane na kazi zinazotukabili katika bandari zetu pindi tunapoagiza vyombo vya kisasa zaidi.
Kwamba kwanza nikipongeze chuo chetu kwa jinsi kinavyotupambania sisi wanafunzi katika kutupa Elimu ambayo inaendelea hasa ya marine kwa ulimwenguni, kwa sababu ukiangalia kwanza chuo chetu kwa sehemu kubwa kwa Tanzania nzima ni chuo pekee. Ni ufahari mkubwa ambao tunauona kupitia chuo chetu. Na pia elimu tunayoipata inatusaidia katika kufanya kazi katika upande wa marine. Hasa ukiangalia sasa hivi nchi yetu ina sera nyingi zinawekwa katika kuangalia uchumi wa buluu kwamba unakuwa vipi, na tunakishukuru chuo chetu kinatupa elimu ambayo ni nzuri na tunatumia vyombo vya kisasa, na pale inapofika muda kwenda kufanya vitendo tunapata nafasi, tunapokelewa hata kwenye makampuni kwa ajili ya vitendo hata kabla ya muda kufika kazini. Na hata tunapofika kuhitimu, tunapoenda kutafuta napo kazi, kutokana na elimu tunayoipata inatusaidia kufanya kazi kwa uweledi na kufanya kazi vizuri katika sehemu husika ambazo tunatakiwa kufanya. Kubwa tumekutana nacho katika hata jamii inayotuzunguka. Ukimwambia mimi nasoma ubaharia, kwanza wengi wana ubaharia, wewe mwanamke, hapana. Lakini napenda kuwakaribisha sana wanafunzi hasa wanawake, kwa sababu ukiangalia hizi kozi zetu tunakuwa tupo wachache, lakini ni sehemu ambayo ina fursa kubwa kwa sisi wanawake, kwa sababu unaenda sehemu mpo wachache, lakini mnapofika pale mnaaminiwa kuachiwa engine, kuachiwa deck kule, mnaaminiwa kwamba hawa ni wanawake wanaweza, kwa sababu tumethubutu. Sio kwamba tupo huku kwamba ni kugumu sana, hapana. Hakuna sehemu ambapo ni parahisi, lakini tunawakaribisha sana wanawake waje huku. Ni sehemu nzuri na sisi wanawake tunajivunia kuwepo. Kwanza ni wachache, tunaposimama kila mtu anakushangaa. Kwa hiyo ni sehemu nzuri kwa sisi wanawake kujivunia kuwepo huku. Napenda kumpongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwa tumemuona ametuletea mambo mazuri katika mambo yetu ya marine, kwa sababu tuna meli zinakuja, kuna fursa mbalimbali za marine zinakuja ambazo zinatazamiwa kuwepo baada ya siku chache baadaye. Hivyo nipende kumshukuru sana kwa sababu ametuona na sisi watu wa upande wa marine, wametuona kwa jicho la tofauti kwamba tunahitaji support na ameonyesha nia kutusupport. Tunapenda kumpongeza sana na Mungu amjalie katika utendaji wake.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Mtazamaji, Kishindo awamu ya sita, bado tupo katika chuo cha bahari DMI, na sasa nipo na mwalimu ni Kapteni Melkizedeki Adolf, yeye ni mkufunzi katika chuo hichi. Ataenda kutueleza sasa kuhusiana na swala zima la kozi hii anayoifundisha katika chuo cha bahari. Karibu.
Asante. Kozi hii ambayo tunaenda kuizungumzia inaitwa Proficiency in Survival Crafts Other Than Fast Rescue Boat. Tunafundisha namna ya kutumia rescue boat in case of emergency inapotokea kwenye meli. Kwa hiyo tunachoenda kumfundisha mwanafunzi ni namna ya kupokea ile emergency inapokuwa imetokea ndani ya meli na kuchukua hatua gani za kufanya kwa ajili ya usalama. Emergency ambazo tunategemea zinatokea ndani ya meli ziko saba. Kuna emergency ya moto, dharura ya moto, ya mtu kutumbukia kwenye maji, ya meli kugongana, na meli ku ground kama imepita kwenye kina kifupi. Sasa hizi emergency zote zinaweza zikapelekea meli kuwa katika dharura mbaya ambayo inapelekea watu ni lazima wahame ile meli. Kwa hiyo tunapohama meli tunatumia vyombo gani kwa ajili ya uokozi? Kimojawapo ndio hii inaitwa rescue boat, nyingine inaitwa fast rescue boat, na pia tuna life boat na pia tuna life raft. Kwa leo tuko ndani ya hii inaitwa fast rescue boat. Hii mara nyingi inatumika kwenye emergency ambapo mtu ametumbukia kwenye maji, kwenye shughuli za majini, mtu amefanya kazi, bahati mbaya hali ya hewa ametumbukia kwenye maji, tunatumia boti hii ya haraka kwa ajili ya kwenda kumuokoa. Kwa hiyo kuna zile procedure ambazo lazima mwanafunzi afundishwe ili kuweza kutumia boti. Procedure mojawapo ni namna ya kuendesha hii boti na namna ya kumuokoa mtu anapokuwa ametumbukia kwenye maji. Na vitu vingine vya kuzingatia muhimu sana, huwa tunazingatia hali ya hewa, uelekeo wa upepo na uelekeo wa mawimbi, anaelekea wapi, ili kujua namna ya kumuokoa yule mtu ambaye ametumbukia kwenye maji. Kwa nini tunaangalia vitu hivi? Kwa sababu aim ni kumuokoa yule mtu. Usipoangalia vitu hivi vya muhimu, unaweza ukajikuta unamsababishia majeraha mengine badala ya kumuokoa. Na ndio maana tunafundisha kozi hii, na ni kozi ya lazima kwa mabaharia wote ambao wanategemea kufanya kazi, ili kuwapa ujuzi pamoja na uelewa katika dharura yoyote inapotokea melini.
Ndio.
Kozi hii ni ya muda gani? Yaani mwanafunzi anatakiwa asome kwa muda gani kusema sasa huyu anafaa kuwa nahodha?
Kozi hii ni ya siku 5. Siku 4 anakuwa darasani, siku ya 5 anakuja kufanya practical.
Siku 5 tayari yeye ni baharia.
Practical, yes, siku 5 tu. Hapana, kuna kozi zingine 5 za ubaharia za mwanzoni.
Oh.
Kwa hiyo unapoenda stage by stage unajikuta inafika muda unahitajika kusoma kozi hii. Inategemea na renki na pia inategemea na baada ya experience, kwa sababu kwenye kozi za ubaharia zina stage zake. Mpaka unapofika stage ya kusoma kozi hii, ina maana umeshakuwa na experience ya zaidi ya mwaka mmoja. Kwa hiyo inakuhitaji uongeze baadhi ya vyeti kwa ajili ya kuwa na renki ya juu zaidi ndani ya meli. Ndio.
Una wanafunzi wangapi?
Wanafunzi tunapokea kila wiki, kozi tunategemea kuiendesha. Kwa minimum entry tunaanza kufundisha wanafunzi kuanzia 10 na kuendelea. Kwa hiyo tunapofanya usajili wa wanafunzi, wanapotimia ile idadi ambayo inakubalika, tunaanza kuwafundisha. Na siku ya 5 ambayo ndo ya mwisho huwa wanafanya mtihani baada ya practical. Practical ni masaa 8. Kwa hiyo tutakuwa naye kwenye masaa 8 tukimfundisha zile technique zote za namna ya kuoperate boti kwenye emergency aina zote.
Hivi ndivyo ninavyohitimisha Kishindo awamu ya sita wiki hii kutoka Chuo cha Bahari DMI. Tunapozungumzia chuo cha bahari, kinahusika na masuala yote ya bahari, ikiwemo pia swala zima la uchumi wa buluu kama ulivyoweza kuwasikia wanafunzi, lakini pia mkuu wa chuo hiki alivyoweza kutanabaisha kuhusiana na fursa mbalimbali zinazopatikana katika chuo hiki. Chuo cha Bahari Tanzania ni chuo pekee kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, lakini ni moja kati ya vyuo vinne Afrika ambavyo vina hadhi ya ukanda huo na kutoa mafunzo haya, ambapo hapo patikana kozi mbalimbali kuanzia ngazi ya cheti, diploma, shahada ya kwanza mpaka shahada ya uzamili. Mimi ni Agnes Mbapo. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kingine cha Kishindo awamu ya sita. Na hivi ndivyo serikali ya awamu ya sita inavyojipambanua kwa vitendo kwa kuhakikisha basi inaboresha mazingira wezeshi katika chuo hiki kwa ununuzi wa mitambo mbalimbali ya kufundishia. Tukutane wiki ijayo muda na wakati kama wa leo.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.